Kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya Pipijojo pamoja na Chief GodLove imekuwa sio siri tena, kwa sababu sasa hivi Chief mwenyewe ameamua kuyaweka wazi kwa vitendo ambavyo vimekuwa vikionekana. Of course wengi walikuwa hawatarajii kama yangeweza kutokea kama haya, lakini sasa hivi ni kama vile ameamua kujiexpose mwenyewe na watu wanaona kile ambacho kinaendelea. Sasa sijui sasa hivi atasema nini, lakini ngoja nikusanue kwenye hii jinsi ambavyo story ilivyokuwa kiufupi kabisa ili uweze kuelewa. Na kama unakumbuka vizuri, nilikuletea update fulani hapa hapa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya Chief GodLove pamoja na huyu mtoto wa kike. Watu wengi walionekana kutokukubaliana nacho kusema kwamba hapana, ni uzushi, lakini this time around kuna update mpya ambayo pia ina uthibitisho juu ya kile ambacho kinaendelea kati ya Chief GodLove pamoja na msanii wake Pipijojo. Lakini kabla sijaweza kukwambia, mimi nikukumbushe tu kama kawaida, muda wangu wa maana kabisa ambao ulikuwa bado hauja subscribe, basi bado hujachelewa. Ni wakati wako sasa hivi kuonyesha upendo kwa kutumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe unaliona chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section kama kawaida utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kitazama hapa. Kumbuka kama ukibonyeza neno subscribe basi utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ili hata wakati mwingine nikiwa naleta update mpya au video mpya, basi wewe ndio unakuwa wa kwanza kabisa kuwa unaipata na kujua nini ambacho kinaendelea kwa happen huko duniani. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote ambazo una deserve kuzipata unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. Sasa kama kawaida, kama unakumbuka vizuri, niliwahi kukuletea video kuhusiana na kila ambacho kilikuwa kinaonekana, ukaribu na ishara zote za mapenzi kati ya Pipijojo pamoja na Chief GodLove. Watu wengi ni kama vile walikuwa hawaamini na kusema kwamba ilikuwa ni kiki tu ambayo imetengenezwa ili mwisho wa siku kuweza kupromote ngoma yao. Sasa imekuwa ni second time now. Mara ya pili tunaona Chief GodLove pamoja na Pipijojo wakiwa wanaonekana kwenye mahaba once again. Tunaona mtu aliyekuwa anamuita huyu mtoto wa kike kama binti yake, alafu huyu binti alikuwa anamuita Chief GodLove kama baba yake, lakini finally wameonekana tena kwenye picha wakiwa wanapigana mabusu. Sasa wakati huu walianza kabisa kulishana vyakula, ambapo kama ambavyo tuweza kuona picha zilisambaa, video zilisambaa zikionyesha Chief GodLove akiwa anaamrisha mtoto wake huyu, kwa mujibu wa yeye anavyomchukulia, alisema anamlisha binti yake chakula, alafu baada ya hapo sasa mabusu yakafuata, na zilipigwa picha tu, na nimefanikiwa kuipata picha ya walivyokuwa wanapigana mabusu wakati wanaendelea kula chakula, lakini sijabahatika kupata video clip ambayo inaonyesha walivyokuwa wanapigana mabusu, lakini picha nimebahatika kuzipata kutokana na vyanzo vya karibu kabisa. Sasa imagine kila ambacho tumekuwa tukiambiwa kwamba huyu ni binti yake, alafu sisi tunaona kama hivi kwamba anapigana mabusu na vitu kama hivyo. Je, unadhani kuna nini ambacho kinaweza kaa kimejificha hapa kati ya Chief GodLove pamoja na Pipijojo? Kweli tuwachukulie kama ni wapenzi au ndio tuseme kwamba bado ni kiki tu ya kuhakikisha kwamba kazi za huyu msanii zinaenda viral zaidi? Au wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki? Naomba uniandikie hapo chini ya hii video, lakini kabla hujaandika comment yako nikukumbushe muda wangu wa maana kabisa. Kama unaliona neno limeandikwa subscribe hapo chini ya hii video, basi libonyeze. Baada ya hapo like video, alafu tiririka kwenye comment hapo niambie nini maoni yako kuhusiana na hiki. Utakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Gabi Official, tukutane next video baada ya kuwa umesubscribe. Bye bye.